Amekuwa mfano wa kuigwa katika masuala ya maendeleo katika kaunti hiyo. Mnamo mwaka 2014 alijenga barabara kuu ya umbali wa kilomita 33 ya Kithimani Makutano Mamwala katika kipindi cha siku 90, na miaka mitatu baadaye gavana wa Machakos Alfred Mutua amezindua barabara ya lami ya umbali wa kilomita 15 kati ya maeneo ya Kathiani, Kakuyuni na Kangundo.
This road, built using the Maendeleo Chap Chap paradigm, proves that by saving money and focusing on wananchi, we can become a developed nation.
Mutua amesema serikali yake ilitumia shilingi milioni 157 pekee kujenga barabara hiyo inayounganisha ujenzi unaoendelea kwa sasa wa barabara ya Kenol hadi Kangundo.
Our people want development. They want water, they want road, they want food, they want jobs, they want shelter. We cannot get these things when we are constantly stealing, fighting, playing politics of poverty and shouting insults at each other.
Dr. Mutua amesema katika muda wa miaka mitatu iliyopita serikali yake imenunua tingatinga na vifaa vingine vya ujenzi wa barabara ili kusaidia katika ujenzi wa barabara katika kaunti hiyo. Tingatinga hizo zimepelekwa kutumiwa katika ujenzi wa barabara ya Kivandini Masinga. Wakazi walioshuhudia uzinduzi huo walimlimbikizia sifa sufufu Gavana Mutua, wakisema ndiye anayeongoza katika juhudi za kuafikia malengo ya ugatuzi.
Zamani tulikuwa na shida sana, sababu kutoka Kithimani mpaka Mwala tulikuwa tunalipisha 700. Sasa hivi ni shilingi 250. Vile barabara ni nzuri.
Nashukuru sana kama mama wa biashara ndogo ndogo. Tulikuwa tunatoka hapa Kibandini kwenda Thika, tukifika kwa mlima wa Kapembei pale tunakwama pale. Saa hii tunachukua 30 minutes from Kithimani up to Kibandini.
Ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kukamilika katika muda wa wiki moja ijayo.